Yes, hapa ni Ga Power TV. Subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Gachensky Vuruge. Siku fulani hivi kabisa ambayo ni ya kitofauti sana ndio siku ya leo bana. Nyago Man ameamua kuweka wazi, ameamua kufunguka, ameamua kutoa taarifa kuhusiana na kitu ambacho kinakuwa kipo moyoni mwake. Sasa hivi ametuahidi kwamba anataka kuzaa na Dogo Zuu, kitendo ambacho kidogo kitakuwa kimeibua maswali mengi na kuleta maneno tofauti tofauti na mitazamo kutoka kwa watu ambao wanakuwa wanafuatilia familia nzima ya Kirui Busoshi kwa ujumla. Ameposti kupitia Instagram ya kwake na mimi nikaona si vibaya angalau nikusogezee, nikusomee moja kati ya comment ambazo zinaweza zikawa ni ngumu lakini pia ni nzito kulingana na vitu ambavyo watu wamevipokea kama mitazamo.
Kamini sirudi, niko na mtoto, mtasikia tu tumezaa watoto.
Yes, moja kati ya comment fulani hivi kabisa ambazo pengine zinaweza zikawa zimekuchekesha pia kama mimi ni kama hii hapa ya Ozil James ambaye amesema umeposti wewe ila aibu naona mimi kwa kweli. Lakini pia amekuja Eyo Gizi amesema sema nini muuni wangu ameingia kitaani, subirieni tuone matukio sasa. Lakini pia amekuja Ebi Flies anasema weu tunao Nyago na Zuu wa shamba jamani, Nyagomani mbona amekuwa mtoto sasa, alafu akaweka emoji za kucheka. Lakini pia amekuja huyu jamaa hapa anaitwa nani huyu anaitwa Ibra JB7. Anakuja pia huyu hapa ambaye anaitwa Ken KZ12 anasema Eyo Gizi umekosea sana kutuma hiyo hela, watu washachanganikiwa huku, alafu akaweka emoji za kucheka. Lakini pia akaja jamaa fulani hivi anaitwa Andros Mifa anasema kia Mungu nimecheka. Alitaka kumaanisha kia Mungu nimecheka. Lakini pia akaja Sara anasema yes. Lakini pia tunaenda kwa upande wa jamaa anaitwa Amisi Christophe anasema tatizo ni kuswim na yes. Lakini pia anakuja ni hatari sana.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.